Yes bana, mambo ni vipi Rock City Mwanza, Mwanza, mambo ni vipi Tanzania, East Africa, worldwide, au sio? Tunaongea lugha moja leo hii hapa ndani ya VOTENT katika kipindi cha Drop Bars. Kama tunavyojua kwamba ni long time ago kipindi cha hapa kijaweza kuruka hewani, au sio? Lakini leo tuko blessed sana, tumejiacha sana humu ndani ya mjengo kwa sababu leo tumepata blessings zote za kuweza kukipandisha kipindi chetu cha Drop Bars ndani ya mjengo. By the way, big shout out kwa Cliff Mashoti nyuma ya kamera kusimamia show hii hapa katika touch za hapa na pale, mashoti ya uhakika kabisa. Mwanangu Lilisami yupo tu hapa, lakini pia Category Mnyama
Si ndio?
Yeah.
all the way from Rock City Mwanza Mwanza pia tupo naye hapa, bila kumsahau H Bizo Mnyama all the way from Rock City Mwanza pia tupo naye ndani ya mjengo, tutakwenda kumsikia na stori za hapa na pale tutazipiga. Tunaongea kuhusiana na hip hop wazee wangu, au sio?
Si ndio?
Yeah, man.
Eh bana, karibuni sana,
Thanks, my G.
Nashukuru.
au sio?
Ndio.
Eh bana, nikianza na Lilisami.
Ndio.
Eh bana, tumekuwa blessed sana mwaka huu kwa sababu siku chache zilizopita umeweza kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, au sio mzee wangu?
Kabisa, ni jambo la kumshukuru Mungu. Nashukuru.
Bana, hongera sana kwa show kubwa ambayo uliifanya siku ile mzee.
Nashukuru mzee wangu.
Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 5.
Eh, juzi tu hapa.
Kitu gani ambacho liki experience kwenye tukio ambalo ulifanya siku ile pale?
Experience ni kwamba unajua unapoandaa kitu fulani changamoto ni nyingi zinatokea. Unapokuwa umeandaa kitu fulani changamoto zinakuwa nyingi zinatokea, kwa sababu unaweza kuwa umeandaa issue fulani kwamba itaenda hivi, hiki kitakaa hivi, afu ya nadhani wewe mwenyewe unaelewa situation iliyotokea.
Yeah.
Itakiwa tufike pale tufanye hiki na hiki, but kuna mambo fulani hivi yakatokea.
Lakini kitu gani ambacho ulimshukuru Mwenyezi Mungu like yo, da, hii hapa ni bless sasa?
Kumshukuru Mungu, mimi nashukuru sana kwa watu waliotokea kama mablaza Category hapa aliweza kufika na nilifurahi sana kuona blaza kweli ameappreciate na akatokea kufanya kitu pale.
Oh yeah. Hivyo siku ile hatukufanya issue yoyote kuhusiana na muziki, kwa maana labda ku release ngoma kama tunavyojua. Kwa mfano Brother Adam Mchomvu juzi ameweza kuachia wimbo wake ambao nini, mixtape yake ambayo inaitwa Senkondo, au sio? Kwa sababu tu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Lakini sio juzi tu, ni imekuwa desturi yake yani kutubless hata FID Q pia kile anapofika Agosti 8 au yani ni Agosti 13 by the way, huwa anatuacha na zawadi yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwaje siku ile?
Mimi kwangu mimi ilikuwa kwamba siku hiyo hatukuweza kurelease track yoyote, lakini kuna vitu ambavyo tunaviandaa niweza kuonyesha watu kwamba kuna kitu fulani tutaandaa hivi soon, unaona?
Oh yeah?
Ya kuna track ambayo inaitwa Kama Kawa ambayo inakuja kama EP, lakini EP ya mwanetu mmoja Hbizo ambayo tumeshirikiana mle Tony, na hisi mablaza atakuwepo pia mle.
Okay. Category.
Na hisi watakuwepo.
Oh yeah.
Ndio.
Bana, karibu tena kwenye Drop Bars mwanangu, kwa sababu sio mara yako ya kwanza.
Hapa nyumbani.
Sema tunafurahi sana kwa sababu pia leo umeweza kutuletea Category ndani ya mjengo, sio?
Si ndio?
Shout out to you. Category.
Yeah, man.
Najua ndo the first time bro tunaonana, au sio?
Yeah.
Lakini Category sio mgeni sana kwa sababu ni mtu ambaye tayari ameshafanya vitu na ameweza kuacha alama kwenye tasnia ya muziki, hususan kwenye game ya hip hop, au sio?
Yeah.
Na umekuwa ukirepresent vizuri sana Rock City Mwanza Mwanza kwenye maeneo mengine, hata pale jijini kabisa Dar es Salaam kwenye 1 na 2 movement tuliifanya na tukafika sehemu, lakini bado tupo hapa Rock City Mwanza kuhakikisha kwamba mambo yanaenda mjini, si ndio hivyo?
Yeah. Yeah, man.
Karibu sana ndani ya Drop Bars mzee wangu.
Thanks, my G.
Tuanzie pale 2017 Category anashiriki kwenye Cypher nini, Tigo Fiesta Cypher, au sio?
Yeah, man.
Experience ilikuwaje kwanza pale?
Yeah, man, pale kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo pia mimi mwenyewe katika movement zangu nilikuwa ni kitu ambacho nakipambania, manake ni kitu ambacho kiko katika ndoto zangu.
Yeah. Yeah.
Pia kukutana na Adam, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa na wish nikutane naye, yani siku moja, yani tufanye kitu na kionekane, ila thanks God kwa kubless session kama ile pale iliweza kutokea, kwa sababu mi mwenyewe niliona kitu kama kile kimekuja kwamba nikapata uwepo wa connection na zile kwamba kuna Cypher Rock City Mwanza baada ya kumaliza mashindano ya Supanyota 2017 niliweza kujoin na ile kitu ilikuwa ni kitu poa sana kwangu, manake tulitoka kwenye mashindano ya Supanyota tukaweza kujoin na ile kitu.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambayo ilinijenga na nilikuwa ni kitu ambayo sikuitegemea kwamba itakuja vile, manake hii ilikuwa ni automatic.
Au sio?
Yeah.
Lakini baada ya hapo nadhani kuna impact zingine ambazo ziliweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine.
Yeah man.
Ni vitu gani ambavyo sasa uliweza kuvipata moja kwa moja mara baada ya kumaliza kushiriki kwenye ile Cypher 2017?
Cypher 2017 kwanza iliniunganisha na wadau kibao kutoka Clouds Media, alafu pia na wadau wengine ambao ni mashabiki wangu, kwa sababu kuna mashabiki ambao nilikuwa sijawahi kujuana nao.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Nilitembea mikoa tofauti tofauti, Arusha, nilitembea Tabora, nilitembea Dar es Salaam.
Yeah.
Watu waliniona yani, kwa sababu walivyoniona sikutegemea kwamba wataniona hivi vile, unajua, kwa sababu nilikutana nao mazingira ambayo mimi sikuhisi kama watanijua wao, ila kwa kuwa kitu ilitembea waliweza kunijua.
Oh yeah. Yeah.
Kitu ilikuwa na respect, watu wengi waliona, ilileta revolution kiufupi, watu walinijua. Thanks kwa mashabiki wangu na mapresenter kama kina Adamu Mchomvu na mapresenter na watu ambao walishare katika ile kitu.
Oh yeah.
Nashukuru kwa sababu ni kitu ambayo mimi mwenyewe ilikuwa ni kitu ambayo ni automatic, ilikuja kwa sababu naipambania, na pia nilikuwa sija go down kusema kwamba eti kawaida na nini, kwa sababu ni kitu ambayo ilikuja ni automatic, nilifeel vile pia ilivyokuja.
Yeah, lakini pia nisha kuona umeshiriki kwenye platform tofauti tofauti za muziki hususan movement za hip hop, au sio?
Yeah.
Kwa mfano mzuri kwenye dakika 10 za maangamizi, lakini pia ushaenda 27 Pro pale by the way ni TBC eh?
TBC Pro 24.
Yeah, Pro 24.
Yeah.
Zile pia zilileta impact fulani hivi katika movement yako ambayo unaifanya.
Yeah, zileta impact kwa sababu ni movement ambazo zilianzia kwenye movement ambayo nilifanya na Adamu Mchomvu, ilikuwa ni Pro 20, ilikuwa ni Social Fresh.
Yeah, so fresh.
Nilifanya pale ikani compete na watu wa Pro 24, ilikuwa na Pro Kita Pro 24 DJs ndio ambaye nilifanya naye producer, manake session ambazo ziliorganiziwa na pale Clouds pia zilikuwa zina join na Kita Pro 24 ambaye alikuwa ni producer, akanatuma beat Clouds zinashindaniwa na nini.
Yeah.
Kwa ile kitu iliniunganisha na wale watu kwa sababu ya Kita Pro 24.
Okay, umemtaja Kita, nimekumbuka kitu pia. Hivi kuna mtu ambaye pia ni brother kwenye utamaduni wa hip hop, Aznas au sio, Azma Mponda, lakini pia Mansuli. Unaonekana kwamba una ukaribu nao sana.
Yeah.
Yeah, vipi? Kuna mchango wote ambao wako nao wanao implement moja kwa moja kwenye movement yako ya hip hop ambayo unaifanya?
Yeah, ni mchango mkubwa sana na wa respect my brother kwa sababu tunaheshimiana na wenyewe wananiheshimu, ila na respect movement za wale mabraza kwa sababu mchango wao mkubwa ni ile kwamba simu zinaita, wananiambia mdogo wangu kuna sehemu natakiwa usogee, wanakuhitaji, au ambao wanauhitaji na mimi wanasema tunamtaka fulani kwenye movement zetu, wanaunganishwa pia category tunamtaka, wanaunganishwa.
Oh yeah. Yeah.
Ukifika Rock City Mwanza mcheki category, mfanye naye kitu moja mbili. Kwa hiyo pia hiyo ni mchango mkubwa, ina respect. Nashukuru sana kwa mabraza, respect.
Sawa. Lakini pia kuna mtu anaitwa Chinbiz.
Yeah.
Una ukaribu naye sana pia kwenye namna fulani. Naona sijui ndo mpaka umeweza kuiga baadhi ya tabia, kukaa kimya, kuandaa mziki mkali kwa namna moja au nyingine, yani kujichimbia ili uje na madini fulani ambayo ni unique sana na yana creativity ya kutosha kwenye hii movement ya muziki ambayo unaofanya, sio?
Yeah.
Chinbiz pia ana nafasi gani kwenye maisha yako ya muziki mzee?
Chinbizi ana maisha fulani ambayo ya kunifanya nisogee mbele kwa sababu ni brother ambaye alinijenga, nilikaa naye.
Yeah.
Pia aliweza kuniaminisha kwamba mimi naweza kuwa Biz Gang kwa sababu ya movement ambazo zilizokuwa nimezifanya.
Yeah.
Kesto Light Unlock nilikutana naye Sinza, nilikutana naye nani Kijitonyama pale, tulifanya movement kibao. Akaweza kuniunganisha na mabraza tofauti, ila akaniaminisha kwamba unaweza kuwa Biz Gang, unaweza kufanya na mimi, tunaweza kuwa pamoja.
Yeah.
Tuliroll, tukaball, tukafanya vitu vingi sana, ila kikubwa alichokuwa ananisisitiza ni kitu katika sanaa, kwamba naweza kufanya kitu kikubwa.
Yeah.
Maana yake alikuwa ananiona, akiniona mimi anajiona yeye, kwamba hii spirit ambayo yuko nayo category ni spirit ambayo najiona mimi Chinbiz.
Yeah. Sawa.
Yeah.
Lakini Chinbiz, Azma Mponda, lakini pia Mansuli, hao wote tulikuwa nao kwa sababu ulikuwepo Dar es Salaam. Lakini mwaka jana nakumbuka ilikuwa ni tarehe 12 mwezi Disemba, uliweza kuannounce kupitia ukurasa wako wa Instagram kwamba kuna watu unawatafuta, unataka utengeneze team kwa sababu una mpango wa kufungua studio, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini unatafuta wapiga picha, videographers na vitu vingine kama hivyo hapo.
Yeah.
Ulikuwa unataka kutengeneza timu. Vipi wale watu ushawapata mzee wangu?
Ya, nafikiri niliweza kuorganize hiyo kitu na niliweza kuitengeneza kwa sababu na picha kubwa sana kuiangalia Rock City, kwa sababu Rock City ni sehemu ambayo ni jiji la pili na ni Tanzania ya kwetu.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Yaani nikiongelea Tanzania naweza nikarelax Rock City na nikafanya kitu. Na ndio maana nilipata picha kama ile pale, kwa sababu pia Rock City nakutana na watu ambao naweza nikajoin nao alafu tukafanya kitu kikubwa. Kuna watu wana picha, wana respect, wanasogea karibu, wanakuwa na mimi, wananishauri, unajua.
Yeah.
Yani napenda sana watu ambao wanasubutu. Niliweza kuongea kile kitu kwa sababu pia nilikuwa tayari kuna watu nimeshawaandaa, hususan madesigner, umeona, wapiga picha.
Yeah.
Niliongea kuhusu wapiga picha kwa sababu nilikuwa nawatafuta, pia nilifeel kwa sababu niliwapata, ni watu walikuja kujoin na mimi, japokuwa sijaiweka wazi sana hiyo kwa sababu ya yale mazingira ambayo mimi mwenyewe sasa hivi nilikuwa naandaa vitu, ila nafikiri tukija kuwa released, kuwa official ngoma tukatoa, nafikiri wote watakuwa wametanda VOT Media na utaweza kupiga nao story, maana yake ni watu ambao wako organize ila hawajawa official.
Yeah. Sawa, category kipi ambacho kilikusukuma kufanya hayo yote yani?
Yeah man.
Kuna kitu gani ambacho ulikuwa unakiandaa labda kwa namna moja ama nyingine? Ulikuwa umefocus nini?
Ya, nilifocus kitu kimoja kwa sababu pia kuna vitu nilikuwa napelea katika industry yangu ya music.
Yeah.
Nilikuwa naangalia sana katika hususan kwamba nilifungua nani studio Bang Music, nimefungua studio nikasema siwezi tu kufungua studio ya audio, naweza kuorganize ma producer wakaja tukafanya nao kazi, lakini pia natakiwa niwe na timu kubwa, natakiwa niwe na mtu wa kamera, niwe na designer wangu ana design, hata kama sijawa official ku release the card kazi.
Sawa. Hivi kuna umuhimu wote wa kuwa na timu wewe kama msanii unataka kufanya vizuri kwenye game ya muziki? Umuhimu wake ni nini hasa kutengeneza timu hiyo ambayo umeitengeneza wewe?
Yaani cha kwanza, timu ina umuhimu wake na timu ina respect kubwa, hususan kwamba mkikutana ni timu ambayo ina chemistry, inakuwa ina unyama zaidi.
Yeah.
Timu kitu kimoja cha kwanza ambacho kinakuwa kinaleta maana.
Yeah.
Cha kwanza, mi ni msanii, nataka tu niandike, nifanye mziki wangu kwa utulivu, nitengenezee beat kali, nifanye tu mziki, yani niandike mziki, nicheze na hisia zangu kwenye dundo, au sio?
Yeah.
Ina maana ni mazingira ambayo mimi mwenyewe nimejitengenezea kwamba yani msanii tu yoyote yani ambaye ana future ya kufika mbali na vitu kama hivyo, au sio?
Yeah.
Ni yale mazingira ambayo anajitengenezea kwamba kuna vitu vingine, kuna mtu natakiwa aniulize hii picha inafaa kuposti. Yaani kuna mtu tu anatakiwa awepo wa mitandao anipost, yani anatakiwa tu aniulize kwamba oh, my brother, hii picha ikoje?
Sawa.
Namwambia yuko fresh. Kwa kuna mtu natakiwa anivalishe, ajue nimevaaje.
Yeah.
Kuna mtu anajua, anatakiwa ajue kwamba nimepiga picha kali, tunapostije. Yani anatakiwa tu anipige picha kali, ni kitu chake.
Sawa. Sawa.
Yeah.
Lakini category this week kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 21 by the way ni Hip Hop Appreciation Week kwa mujibu wa kalenda za hip hop, au sio?
Yeah. Yeah, yeah.
Na general theme kwa this time around kwenye hii wiki ni kwamba tunatoa heshima kwa ma MC, MCing, au sio?
Yeah.
Kama nguzo ya hip hop ya UMC imepewa heshima kwa wiki hii hapo kwa mwaka 2023.
Yeah.
Nikupe chance utoe heshima au respect kwa MC wako the best katika utamaduni wa hip hop hususan Tanzania.
Yeah.
Yeah, ni nani? Kwa namna moja kama nyingine unamtem kama mentor, role model, lakini anakuvutia sana kwa MC ambao tuko nao.
Yani MC anayenivutia katika hip hop real, naweza nikazungumzia Brother FID Q, naweza nikazungumzia Brother JAY MOE, naweza nikazungumzia Conboi, naweza nikazungumzia Young Killer, Young Lunya.
Yeah.
Ni ma MCs ambazo wanafanya kitu. Kuna kina Azma, kuna Pizza MC, wapo kibao, naweza nikawa mention, lakini naweza nika mention wachache, ila kuna wengi sana ambao naweza nikaona, kwa sababu napenda watu wanaofanya vitu vizuri.
Yeah. Yeah.
Iko hivyo.
Sawa. Lakini pia katika ma MC wao Wakazi ameibua hoja huko kunako Twitter. Kama tunavyomjua mwanetu Wakazi ni mzee wa kujustify mambo, wa kutengeneza hoja na anaileta mjini.
Yeah.
Amesema ukiangalia kwenye utamaduni wa hip hop hususan katika game ya Bongo Flava, Joh Makini pamoja na Darasa ni MCs ambao hawapewi ile respect kwa namna moja ama nyingine wanayostahili. Kwa hiyo unaitem vipi? Utanijibu pia Lil Sam hilo swali.
Ya, naweza nikazungumzia kitu kimoja. Wote ni mabraza.
Yeah.
Game ina nafasi yake. Game ina vitengo vyake. Naweza nikasema Brother Joh Makini ametangulia kwenye game, Darasa amefuata, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Lakini wote ni mabraza ambao wanafanya vitu na vitu vinaonekana, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo aliyetangulia na anayefuata Riziki zinatofautiana na zinafuatana. Yaani tunaweza kusema kwamba yani aliyetangulia usimuogope, au sio?
Yeah.
Na anaongelea sasa wao wawili kwamba Darasa alimkuta Joh Makini, afu Darasa akafatia, si ndio?
Sawa. Lakini katika ndio.
Ila naweza nikaongea kitu kimoja kuhusu Azma alivyosema.
Nani Wakazi?
Nani Wakazi yeye?
Yeah.
Namsana Azma kwa sababu ya.
Azma wasani mwanao sana, naelewa. Wakazi.
Ila Wakazi kitu alichokisema kwamba my brother wale ni watu ambao wanafanya vitu vizuri, ila kitu kikubwa sanaa yetu ya Tanzania namna ilivyokaa tunatofautiana maono na namna ya kumeshen, kwa sababu unaweza ukameshen kitu ila kile kitu unavyokuwa unakimeshen ni kwa sababu ya maono yako, kwamba wewe umekiona hivyo kwamba Category ni mkali, labda naweza nikasema labda Conboi sio mkali au Mchama sio mkali au Koyo sio, yani naweza nikaongea kitu kama hicho, au Ludo sio mkali, au sio?
Yeah. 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 Yeah.
Category ni mkali kwa sababu uko na maono yale, au kwamba Category wanaweza wakafanya kitu kimoja wakaleta revolution wakikaa na mtu fulani au wakafanya kitu fulani.
Sawa.
Hiyo ni mifano, ila naweza nikazungumzia kitu kimoja.
Oh yeah.
Unamuona kwa mfano kitu alichokimeshen nani Wakazi, amemeshen kitu ambacho kiko katika maono yake, ila naona ni wale mabraza Darasa na Joh Makini wanafanya vizuri, ni mabraza ambao wanatakiwa wapewe respect yao, iko hivyo
Yeah. Wakazi. Yeah. Sawa. Sawa. Kwako Sami imekaje?
Mi kwangu hiyo naona kama vile sitatoka mbali sana na Category. Yaani alichoongea Wakazi ni maono tu, maono yake pia, unaona.
Ndio.
Kwamba yeye ameona kwamba Joh Makini na Darasa hawajapewa heshima, lakini kwa watu wanaheshimu na yani ni hivyo, ushaona mwanangu.
Yeah. Sawa. Mtazamaji pia wa VOT Media, unao nafasi ya kutuambia wewe kwenye comment hapo, wewe unaonaje hoja aliyojenga Wakazi? Darasa pamoja na Joh Makini wanapewa respect wanaostahili au ni ile respect wanaoipata ni ile ambayo hawastahili? Kwa namna moja ama nyingine kuna namna fulani wanapungukiwa baadhi ya sifa ambazo wanazistahili. Tuambie pia kwenye comment. Bana, hii hapa ni Drop Bars kama nilivyowaambia, tuko na category. Haraka haraka category unaweza kuambia wadau, au sio?
yeah.
Wanakupataje, lakini studio yetu inaitwaje, pia tupoje na tuna mipango gani katika kazi yetu ya hip hop ambayo tunaifanya? Karibu.
Mimi naweza nikawaambia kitu kimoja cha kwanza, naweza nikaanza na mashabiki, manake ni watu ambao wananisupport katika industry yangu, alafu pia nikiangalia sehemu zote wana play part yao, au sio?
Yeah.
Nikiwa sehemu yoyote, nikiwa mtaani, nikiwa wapi, wananiletea revolution, watu wananirespect. Kwa naweza nikaanza na mashabiki wangu. Mashabiki wangu kuna vitu vikubwa sana ambavyo vinakuja.
Yeah.
Tuko Bang Music, tumetengeneza studio yetu, tunafanya vitu vikubwa, tunajiandaa tokea tumetoa Kizambuli mpaka leo hatujaachia kazi yoyote, ila suni ni Bang Music. Bang Music category Ludo.
Yeah.
Tuko na timu kubwa kwa nyuma. Naweza nikasema, naweza nikamtaja mdogo wangu Love It himself, ila nyuma hapa kuna timu kubwa ambayo itakuja watu waijue, hususan kama watu ambao wananivalisha mimi, naweza nikamtaja Chibizo mzazi ametisha, au sio?
Yeah. Si ndio?
Ametisha. Alafu pia niko na Real Sami pia Bang Music pia ni family.
Oh yeah. Oh yeah.
Umeona, ni wadogo zangu ambao wananiheshimu, tunafanya vitu vikubwa mpaka sasa hivi tuko hapa kwa sababu ya respect. Naweza nikasema kuna watu wengi sana nyuma hapo, umeona, ila wengine nafikiri tutawaongelea sehemu siku nyingine na tutakavyowaona tukiwa nao VOT Media, au sio?
Yeah. Oh yeah.
Hivyo.
Karibu sana mwanangu. Lil Sami pia haraka haraka, mikakati ikoje kwa mwaka 2023, tumefikia wapi? Alafu tuende moja kwa moja kwenye Drop Bars.
Mikakati ni mikubwa ndugu yangu, mikakati ni mikubwa kiukweli.
Oh yeah.
Ya na mpango wa kuachia track yangu hapa soon.
Itakuwa ni solo project eh?
Solo project mimi mwenyewe ambayo amefanya producer Mo Track.
Oh yeah.
Yaani soon tunaingia mjini.
Wanakupataje? Wakumbushe mwanangu, ongea na wana moja kwa moja.
Instagram napatikana lil_summit z, YouTube Lil Summit Z, imeisha hiyo afu.
Yeah. Yes bana, it's your boy Mausha Rasta hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Rock City, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC Wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule muziki wa nje, lakini hapa Sky Lounge muziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge afu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.